Ni msichana huyu aliyekosa usingizi kwa muda baada ya jibaba moja aliyekisiwa kuwa mpenzi wa mamake kumvamia na kisha kumwachia majeraha. Hata hivyo, msichana huyu amepata afueni hii leo baada ya wasamaria wema kuonyesha hisani na jinsi walivyoguzwa na habari hizo. Kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko ndiye aliyekuwa wa kwanza kuonyesha hisani yake baada ya kuagiza faili yake kufikishwa ofisini mwake mara moja ili haki iweze kutendeka.
This criminal must be sought, arrested and face the full law.
Mapema hii leo, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka aliahidi kusimamia elimu ya msichana huyo kupitia wakfu wa Kalonzo Musyoka na kuomba jibaba lililotenda kitendo hicho kutiwa mbaroni. Hata hivyo, waziri wa ardhi Charity Ngilu alitoa msaada wake wa chakula na mavazi kwa familia ya mwathiriwa, huku akiahidi kuwa serikali itafanya kila liwezalo kumsaidia msichana huyu.
This is a traumatized child, so she will have to go through counseling and a lot of care.
Shirika la Msalaba Mwekundu halikuacha nyuma, kwani lilijitwika mzigo wa kumpeleka hospitalini na kugharamia matibabu yake, huku baadhi ya wakazi kutoka maeneo ya Kitui wakijitokeza waziwazi na wao vile kutoa msaada wao wa nguo, chakula na masomo.
Tukapanga tuone huyu mtoto ako namna gani, na ni tukaweza kusema tutampata tumsaidie kwa matibabu na kwa masomo yake, tukaorganize vile tutaweza kumsaidia.
Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe, Nairobi.